Crazy Rocket now available on PMBet.
Lakini mmepoteza dhidi ya Simba. Mchezo ulikuwaje na nini kilikuwa kigumu?
No doubt kwamba tumecheza na timu bora, timu nzuri, kila mtu anajua. Mechi ilikuwa ngumu kwa upande wetu, lakini tulijiandaa vizuri, lakini alijiandaa vizuri zaidi ameweza kushinda katika mchezo leo.
Kuna muda kama mlikuwa mnajibizana hivi na Inonga, nini mlikuwa mnazungumza?
Zile ni bado tu za uwanjani, sometimes beki naye lazima akikutishia naye lazima umtishie. Mwisho wa siku mnaogopana, ndio inakuwa kama hivyo.
Una enjoy kucheza na mabeki wa namna hiyo ambao mnakuwa na battle uwanjani?
Ndio nzuri kwa sababu mpira ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi.
Ulikuwa Simba na umecheza Simba, nini ambacho unahisi kimebadilika sana Simba Sports?
Mimi nadhani ndio ni vile vile, ila zaidi wachezaji ambao wamekuja wameweza kuibadilisha tu kiasi fulani Simba, ila ni Simba ni ile ile tu. Yeah.
Ihefu msimu uliopita ilipambana kubakia kwenye ligi. Msimu huu mnajionaje? Hali ya ligi ilivyokuwa na nyinyi mlivyojipanga?
Ligi ni ngumu kusema ukweli, lakini michezo bado inaendelea, tutajipanga kwenye michezo mingine tuweze kushinda.
Pengine mchezo ule wa Yanga mlifanikiwa kushinda mkiwa nyumbani goli 2-1, lakini leo hii mmecheza na ndugu zao Simba mmeshindwa kuondoka na alama tatu. Pengine kuna utofauti gani kucheza na hizi timu mbili?
Au tofauti upo, ukiangalia unapocheza na Simba na Yanga inabidi kwamba ujiandae. Na sisi katika mchezo wetu ambao tumeshinda na Yanga tulijiandaa vizuri, tukafuata maelekezo ya mwalimu vizuri. Lakini hapa napo tulijiandaa vizuri, lakini mwisho wa siku kashinda Simba ambaye kajiandaa vizuri zaidi.
Mabadiliko ya mwalimu yanaweza kuwa yamechangia matokeo haya?
Sababu ina matokeo mawili. Lakini mwisho wa siku sababu yetu naona imebadilisha kiasi fulani uingiaji wetu.
I mean mabadiliko ya benchi la ufundi, kuondoka mwalimu kuingia mwalimu.
Yaani alikuwa Katwila, sasa hivi yuko Basena.
Mabadiliko sio sana. Sio sana.
Unaambiaje mashabiki sasa wa Ihefu?
Mashabiki wa Ihefu waisupport timu yao kwa sababu ligi bado inaendelea. Ufungwa leo wasikate tamaa, ligi inaendelea, tutashinda katika mchezo ujao.
Hujatuletea mpunga wa neno dao.
Mpunga upo ukitaka.